Tendo pekee ya kutendea mtu kitu itakupea wewe tiketi ya kwenda mbinguni. Ukitende kwa haki na ubakie mtakatifu, utaenda mbinguni. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we talk of these bills,
Tukizungumzia huku kufadhili,
there is a life behind it that these bills support.
kuna maisha nyuma yake ambazo hizi bills zina support.
If we don't do our part, we put them to shame.
Tusipofanya sehemu yetu, tunawaibisha.
We put them to shame.
Tunawaibisha.
So praise the Lord.
Kwa hivyo Bwana asifiwe.
The people of God, we have a duty to take care of the messengers of eternity.
Watu wa Mungu, tuna jukumu la kuwalinda na kuwatunza wajumbe wa milele.
Siku ya mwisho, you will give an account.
Siku ya mwisho utapeana hesabu.
How did you serve them?
Uliwatumikia kwa namna gani?
Teremka chini.
Mstari wa 35 inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And sometimes God can give you a test
Wakati mwingine Mungu anaweza kukujaribu.
that somebody who comes before you,
Kuna mtu atakuja mbele yako
according to your hygienic standards,
kulingana na viwango vyako vya usafi, unaweza kosa kuipenda.
you may not like it. You may go and look for the worst plate.
Unaweza kwenda kutafuta ile sahani mbaya kabisa,
Hata pengine hiyo yenye umbwa zinatumia.
hata pengine ambao mbwa wanatumia.
Ati sasa huko unaonyesha moyo ya huruma iko kabisa imeshuka.
Ati sasa unaonyesha moyo huruma, sasa umeshuka,
Lakini inashukia kwa sahani yenye umbwa inakulianga.
lakini nashuka kwenye sahani ya mbwa.
Leta hiyo ingine.
Leta hiyo ingine.
Huwezi kuitaja kwa sababu ni aibu kusema leta hiyo ya umbwa. Leta hiyo ingine. Alafu sasa huruma ni nyingi, tumpee chakula kwa hiyo sahani akule. It's like you have not done anything.
Ni kana kwamba hujafanya chochote.
Let us be givers.
Wacha tuwe watu wa kujitolea, wa kupeana.
God is aware they have come. God is aware that person has come.
Mungu anafahamu ya kwamba huyo mtu amekujia.
What people put forward is anaweza ana ugonjwa.
Kile ambacho watu wanazingatia ni ya kwamba huyo mtu anaweza kuwa mgonjwa.
Weka yeye kando kwanza.
Mweke wewe kando kwanza.
Praise the Lord. Let us continue.
Bwana asifiwe.
I was a stranger.
Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Praise the Lord. Amen. I was naked, you came.
Nalikuwa uchi mkaja mkanipatia nguo.
Ukanipa nguo. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at your neighbors.
Watazame majirani zako, tazama jamaa zako.
Look at your relative. When you take your best
Unapochukua ule ambaye ni bora zaidi
and give to your neighbor who is needy,
na umpatie jirani yako ambaye anahitaji, huo ni uinjilisti.
that is evangelism. You have reached out for the Lord.
Umewafikia kwa ajili ya Bwana.
You would have given people something to talk about.
Ungewapatia watu kitu cha kuzungumzia.
You have clothed the nakedness of a person.
Umelifunga lango la aibu la huyo mtu.
You have covered the nakedness of Jesus.
Umemfunika uchi wa Yesu.
That is a great work.
Hiyo ni kazi njema.
Let us go back to our cupboards now.
Wacha turejelee mahali ambapo tunaweka nguo.
We shall soon organize a day.
Hivi karibuni tutapangalia siku.
Look for the clothes that you are not using.
Tafuta nguo ambazo hutumii,
Even the best that you are using.
hata ile ambayo ni nzuri zaidi ambayo unatumia.
Then let us have a Sunday of harvesting clothes,
Na tuwe na Jumapili ya kuvuna nguo,
so that we can clothe the naked that the Lord has brought in the house.
ili ya kwamba tuwavike walio uchi ambao Bwana amewaleta katika nyumba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Otherwise tukiendelea hivyo tutafanana dini zote za kimilili. Hata wengine watatutoa kwa sababu inawezekana saa hizi wanasanya mahindi gorogoro kama 10, wanasema okay, tunataka kupeana nusu gorogoro kila mtu. Alafu wanatutoa. Sisi we can do better because we are following after Jesus himself.
Tunaweza fanya bora zaidi kwa sababu tunamfuatilia Yesu mwenyewe.
Yeah. So we can have a cloth harvesting ceremony.
Hivyo tunaweza kuwa na sherehe ya kuvuna mavazi.
Alafu tuwavalishe watu wa Mungu. Watoke kwa nyumba ya Mungu wameng'ara. Na tunaimba wimbo wa ushindi. Watu washangae ni nini? Unasema tu tumekuwa na matoleo ya nguo. Tumekuwa na matoleo, hiyo nayo ni gani? Huwezi elewa, lakini Mungu ametuamrisha tufanye. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, we shall be different.
Ndio. Tutakuwa watu tofauti.
And among us, we should remove nakedness.
Na miongoni mwetu lazima tutoe uchi.
We should support one another.
Lazima tusaidiane.
We should bring suits here to give to other
Lazima tulete suti hapa
Mwema, ili yule mama ambaye hana tumuongezee, aanze kung'ara kwa kijiji, waseme ni kanisa imefanya.
Na tulete mavazi ya mke mwema, ili ya kwamba mama ambaye ana tumuongezee, aanze kung'aa kwa kijiji, aseme ni kanisa imefanya.
Utakuwa umefikia wale watu kwa neno la Mungu.
Utakuwa umewafikia wale watu kwa neno la Mungu.
We want to be doers.
Tunataka kuwa watu wa kufanya,
We don't want to neglect the word of God,
hatutaki kulipuuza neno la Mungu kwa sababu litatudai.
kwa sababu itatudai. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea kusema, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Asante. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Katika kanisa hili tuko na watu, nataka washukuru sana the hospital mission,
Ile huduma ya hospitali,
the prison ministry.
ile huduma ya jela,
I want to thank you so much
nataka kuwashukuru sana
because of what you do every day.
kwa sababu ya kile ambacho mnafanya kila siku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Reaching people with the gospel.
Kuwafikia watu na Injili, wakati mwingine
Sometimes you may find them reporting very early.
unaweza waona wakija mapema kabisa, wamekuwa hospitalini,
Wamekuwa hospitalini. Just telling people apart from just being there,
kuambia tu watu ya kwamba kuwepo pale tu,
lakini wameenda kuwatia moyo.
lakini wameenda kuwatia moyo.
Sometimes wakiwa na kitu wanawapatia,
Wakati mwingine wakiwa na kitu wanawapatia.
hata kama ni ndizi wanawapatia, hata kama ni toilet paper. These things, this activity is going on in this church.
Hizi kazi ambazo zinaendelea katika hili kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you participating?
Je, unachangia?
Are you participating?
Je, unachangia?
Ulianza ukastaafu, si ndio basi? Ukastaafu. Ukastaafu. Usistaafu, rudi kazini.
Rudi kazini.
Bwana asifiwe Yesu.
Bwana asifiwe Yesu.
Niko nasema wapendwa ya kwamba kuna kitu hapa mlango manabii walitufungulia mlango. Hata vijana nataka kuambia ya kwamba kuna vijana wanapatikana kabisa kwa wingi sana, wengine wamenyonga ndizi ya watu, kuku, wanapatikana kwa sela. Ni vizuri hata wewe kuungana kama kijana na wao wenye wanaenda huko, alafu unasema ona, hata mimi ni kijana lakini sifanyi vitu vyenye mnafanya, mimi nimeokoka, na tunakupea nafasi uhubiri, uwaombee. It can be very powerful. So there is room, something is going on.
Inaweza kuwa ya nguvu sana.
Usije ukasema hukujua inaendelea.
Kunayo nafasi
So unaweza ingia. Pastor Paul, unaweza ingia. It is going on.
inaendelea.
It is going on.
Inaendelea.
Na ukisikia what the prophets are talking about, people who are visiting the hospitals,
Ukisikia vile ambavyo manabii wa Bwana wanazungumzia watu ambao wanatembelea hospitali, unaweza penda kuwa pale.
you can love to be there. Maybe you may not be able to go.
Pengine unaweza shinda kufika.
Lakini kama unaweza kupata mlingoti ya sabuni
Kama unaweza pata mlingoti wa sabuni,
na utuambie kata vipande 20 ili mkipata watu 20 kila mtu kapisi kamoja kamoja, it will be very good.
itakuwa njema, itakuwa ya nguvu.
It will be very powerful. They go to the prisons here at the police.
Wanaenda katika jela hapa katika kituo cha polisi, wanawapata watu, wanawaombea
They find the people. They pray for them. And they also clean the compound.
na vile vile wanasafisha, wanafanya usafi katika mazingira.
I hope you have not stopped cleaning the compound.
Na wazia mjaacha kusafisha yale mazingira,
Those who go to the police, I hope you have not stopped.
na wazia hamjakoma kufanya usafi.
Because now we have our very own representative there.
Kwa hivyo kwa sababu tuko na yule ambaye anatuwakilisha pale, ndio
Yes, I want you to help her to shine in that place.
nataka umsaidie ili aweze kung'aa mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So something is going on.
Hivyo jambo linaendelea.
Very soon we shall start going to school
Hivi karibuni tutaanza kuelekea shuleni, kwenda na kuhubiri kule shuleni katika haya maeneo, kuambia kuhusiana na Bwana ya nguvu.
to go and evangelize in the schools around. Tell them about the Lord. Very powerful. He says, I was sick and you came to see me.
Anasema nilikuwa mgonjwa na ukaja kuniona, hata kijijini.
Even in the village. Wacha kuogopa ya kwamba wanasema, usiruhusu mtu wa majini akuja hapa. We enda omba. Bwana asifiwe. Enda omba. Maybe maombi yako peke yako ndio Mungu amekuwa anangoja aamshe mtu. Just go.
Enda tu.
We enda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us go.
Wacha twende.
Let us go and advertise the coming of the Messiah.
Wacha twende tusambaze ujumbe wa kuja kwa Mesia.
Pray for people.
Waombee watu.
Sometimes unajifanya wazimu.
Wakati mwingine unajifanya mwenda wazimu.
Ukipita hapa stage unajifanya wazimu. Anasema mimi nataka kubariki watu wote wa pikipiki, funga macho. Ama niombe hadi kwenye kuja kwenye wewe huko hapo. Alafu unawaombea baraka. Anatoka hapo. Siku hiyo abebe kubeba. Alafu kesho ingine atakuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when people are sick, they are either at the point of living or dying.
Wakati watu ni wagonjwa, aidha wako katika hatua ya kufariki ama kuishi.
Imagine if you can reach one na usiku huo anakufa.
Wazia mfukie mmoja na usiku huo afariki, na wewe umpatia Yesu.
Na wewe umempatia Yesu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jana tukiwa kwa matanga, ndugu Abraham pastor mwenye anakuanga hapa alifiwa na ndugu yake, tulizika jana. So wakalipokuwa wanaelezea kifo cha ndugu yake, walisema ya kwamba watu walimshika usiku wakampiga. Wakampiga kabisa. So he was not talking.
Hivyo hakuwa anazungumza
Na he was not yet saved.
na bado hakuwa ameokoka.
So at the hospital,
Katika hospitali
he was only hearing, but he was not able to talk.
alikuwa anasikia tu, lakini hakuweza kuzungumza.
So there is a pastor in that home, ndugu yake.
Hivyo kuna mchungaji katika boma, ndugu yake,
Akaenda akasema, sasa wewe pokea tu Yesu. Akasema alimuongoza kwa Yesu, lakini hakukuwa anaongea, so hajui kama aliokoka ama hakuokoka. So I'm saying, when you reach them at that critical hour.
nasema
So mimi nikamtia moyo ya kwamba si alikuwa anasikia sauti tu ndio wewe hukusikia, lakini aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. So when people are in such a situation, you give them the Lord.
watu wakiwa katika hali kama hilo, unawapatia Bwana ni ya nguvu sana.
It is very powerful. It means so much in the kingdom of God.
Inamaanisha mengi sana katika ufalme wa Mungu.
I want to encourage all of us that we can join this team.
Nataka kuwahimiza nyote ya kwamba tunaweza ungana hiki kikundi, twende jela na tuwapende hao watu, twende hospitalini na tuwapende hao watu.
Go to the prison and love those people. Go to the hospital and love those people. The other day when we were coming from Nairobi,
Siku hiyo nyingine tulipokuwa tunatoka Nairobi,
tukashuka hapo East Coach. So nilikuwa natembea na kuja hivi. Nilikuwa natembea na kuja hivi. Sasa mbele yangu niliona, nikasikia sauti, mtu akanahubiri. Na nikatembea kwa giza. So nikatembea haraka nikamfikia, lakini yeye hakujua nimemfikia. Na alikuwa Elvis. Akanaambia watu, ni wakati wa kupokea Yesu. Toka kwa dhambi, tubu makosa yenu, mupokee Yesu, siku zimekwisha. And like I was saying, yes, ongeza sauti. Bwana asifiwe sana. It is good, brethren.
ni vyema wapendwa,
The field is wide.
uwanja ni mpana, ni mpana sana.
Ni mpana sana. So nikaenda nikakaa mahali kidogo. So later on nikaanza kuenda hiyo njia kwa pikipiki. Na mpaka amefika kwa riziki hapo. Aka anapita anaelekea upande wa polisi. Siku za mwisho ndizo hizi. Naomba ya kwamba wewe unaisikia kwa sauti hii ya kipaza sauti, okoka, utubu makosa yako na dhambi, na ujitayarishe kwenda mbinguni. Na nikafurahi sana. Suppose tungekuwa na watu 20. Hawa huyu anaendea huku, huyu huku, huyu huku. Watu wangapi watasikia ujumbe wa Bwana? Ni wengi sana. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Malizia pale chini.
Biblia inaendelea kusema, nalikuwa njaa mkanipa chakula, nalikuwa kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjia wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, na au ni lini tulikuona ukiwa uchi tukakuvika?
Ni lini tena tulipokuona umgonjwa na kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi. Biblia inaendelea kusema, kisha atawaambia, na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au ukiwa na kiu au mgeni na uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Napo atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao wadogo, ndivyo mlivyomtendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unaona sasa kuhusu kutenda neno la Mungu. Mahali popote Bwana amesema usifanye, ukifanya kile chenye amesema usifanye, usiingie kwa usherati, usikue kwa matukano, usigawanye watu wa Mungu, usitembee katika chuki. Na wewe ukifanya yale mambo, usionyeshe ukabila, usiibe, usiwadharau manabii wa Mungu na kuwakejeli, na ufanye, tayari hukumu iko tayari. Utendaji wa neno la Mungu. Ukitenda sawa sawa na kile Bwana amesema fanya, na ufanye vile Bwana amesema, umejitwalia tiketi ya kwenda mbinguni. Leo hii tumejifundisha mambo mawili. Tumejifundisha mambo mawili ambayo naomba ya kwamba isikupite. The two things we have learned today:
Mambo mawili ambayo tumejifunza leo: safisha moyo wako.
clean your heart. The state of your heart is one thing.
Hali ya moyo wako ni mbaya.
You have the Holy Spirit and the blood of Jesus.
Unaye Roho Mtakatifu na damu ya Yesu.
Ask God for help, and you will be helped.
Muombe Mungu akusaidie na utasaidiwa.
Then guard your heart.
Alafu chunga moyo wako.
Number two, if we are not doers of the word of God,
Ya pili, ikiwa sisi hatulitendi neno la Mungu na kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe,
and that the word of God is God himself, when we reject the word of God,
tukilikataa neno la Mungu, tukikosa kulifanya,
never to do it, then we have rejected God
basi tumemkataa Mungu
and we have removed ourselves
na tumejitoa ama kujiondoa kutoka kwenye unyakuzi wa kanisa.
from the rapture of the church. Wacha nimalizie na kifungu hiki kimoja kwa Luka 21 37. 37 na 38. Luka 21. Namalizia hapo. Alafu tutaomba.
Luka 21 mstari wa 37, Biblia inasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mzeituni. 38. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have three things here.
Tuna mambo matatu hapa.
Three things.
Matatu.
If you can scroll that verse 38 kwa screen. Kwa screen. Praise the Lord. Each day Jesus was teaching at the temple. Each day.
Kila siku Yesu alikuwa anafunza hekaluni, kila siku.
Each day.
Kila siku.
Where do you do your activities Every day.
Shughuli zako unazifanyia wapi kila siku?
Jesus was not waiting for rapture.
Yesu hakuwa anasubiria unyakuzi.
He was only preparing to buy the church.
Alikuwa tu anaandaa kwa ajili ya kanisa.
But being a child of God,
Lakini kuwa mwana wa Mungu,
he also realized that there was something for him to do.
alijua kuna kitu alistahili kufanya.
You are not the Son of God.
Wewe si mtoto wa Mungu.
You are just a disciple in the family of God.
Wewe ni mfuasi tu katika wafuasi wa Mungu.
We need the Lord every day.
Tunamhitaji Bwana kila siku.
If Jesus spent time teaching in the temple,
Ikiwa Yesu alitumia wakati wake kufunza hekaluni,
making sure that people understand the word of God well,
kuhakikisha ya kwamba watu wanalielewa neno la Mungu vyema,
why are you not coming in the house of the Lord?
kwa nini haukuji katika nyumba ya Bwana?
Do we become Christians on Monday to Saturday?
Je, tunafanyika Wakristo kuanzia Jumatatu hadi
On Sunday alone, and then Monday to Saturday we become other people?
Je, tunafanyika Wakristo Jumamosi na Jumapili, alafu Jumatatu hadi Ijumaa tunafanyika watu wengine?
How do you spend these days?
Je, hizi siku zingine unazitumikia vipi?
Do you find time to learn about God?
Je, huwa unapata wakati kujifunza kuhusu Mungu?
Do you feel it is important?
Je, unahisi ya kwamba ni ya muhimu?
And the Lord used it to warn us.
Na Bwana akaitumia kutuonya.
If Jesus found it necessary
Ikiwa Yesu aliona ni bora
to do it, though he was the Son of God,
kuifanya, ijapokuwa alikuwa mtoto wa Mungu,
it is more necessary for you and me
inakufaa sana wewe na mimi
to be available that we may be taught the ways of the Lord.
kupatikana ili tufunze njia za Mungu.
Come in the house of the Lord.
Njooni katika nyumba ya Bwana.
Every day he was teaching, which means people were available.
Kila siku alikuwa anafunza, kumaanisha watu walikuwa wanapatikana.
What has taken your life so much that you don't find time for God?
Ni kitu gani ambacho kimeteka maisha yako sana ya kwamba hupati wakati wa Mungu?
Are you too busy for the Lord?
Je, una shughuli sana kwa ajili ya Mungu?
Is God hurting you by demanding that you come when he knows you are supposed to be elsewhere?
Je, Mungu anakuumiza kwa kuamrisha uje anapojua unafaa kuwa mahali kwingine?
Who needs the other one?
Ni nani anamhitaji mwingine?
Is it God who needs us, or it is us who need God?
Je, ni Mungu anatuhitaji ama ni sisi tunamhitaji Mungu?
Is it true that you need God at this hour?
Je, ni ukweli unahitaji Mungu katika lisaa hili?
When the rapture of the church is very close, do you need God?
Wakati unyakuzi wa kanisa unakaribia, je, unamhitaji Mungu?
And he says, and each evening
Na anasema kila jioni
he spent the night on the hill
alikesha kule katika mlima,
called the Mount of Olives.
mlima uitwao Mzeituni.
He was praying.
Alikuwa anaomba.
Do you find time to pray?
Wewe unapata wakati wa kuomba?
Do you find time to reason together with God?
Wewe unapata wakati wa kuwaza pamoja na Mungu?
Do you have any agenda of prayers every day for God?
Una mpango wote wa maombi kwa Mungu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Move it a little up.
Ipeleke juu.
Move it a little up. Be always on the watch.
Kila wakati kesheni.
I was saying that even wakati wa mchana alitafuta nafasi. Alitafuta nafasi. Na yeye ni mtoto wa Mungu. Yeye angeshindwa kurudi nyumbani, lakini aliona wacha nipeane mfano. Alifikiria atapata watu wenye wataiga tabia yake, ya kwamba asubuhi mapema wanatafuta Mungu asubuhi, mchana wanakuwa kwa nyumba ya Mungu, jioni wanatafuta nafasi nzuri ya kuomba ili watubu makosa na Mungu awasamehe. Bwana asifiwe Yesu. We want to finish.
Tunataka kumaliza.
I want to ask you this.
Nataka kuwauliza hili.
If Jesus came today,
Kama Yesu atakuja leo,
would you freely welcome him?
je, kwa uhuru ungemkaribisha?
Will he find that you are through with the assignment?
Atakupata kwamba umemaliza yale majukumu aliyokupa?
Where do you spend your time?
Wakati mwingi unakuaga wapi?
The house of the Lord remains closed.
Nyumba ya Bwana inasalia ikiwa imefungwa.
This Sunday evening, if it remains closed, this Sunday evening,
Hii ni Jumapili jioni.
on Monday, ukipita hapa utapata Mama Mary huyo amesimama kwa mlango.
Jumatatu utapita hapa utapata mlango umefunguliwa, Mama Mary amesimama.
Anataka aingie kwa nyumba aombe.
Anataka ingie katika nyumba aombe.
You'll find Manasseh here.
Utampata Manase.
Where do the others go?
Wengine huwa wanaenda wapi?
Can't we come and pray?
Je, hatuwezi kuja tuombe?
Can we come and teach each other?
Je, tunaweza kuja tufunzane katika ushirika wa Jumatano?
In the Wednesday fellowships, do you still find it difficult to meet?
Je, huwa unaona ugumu wa kukutana?
Even in the house fellowship, that we may learn how to depart from sin.
Hata katika shirika za nyumbani tujifunze namna ya kuepa dhambi, kukwepa dhambi.
We can stand on our feet.
Tunaweza simama kwa miguu yetu
With those two things in mind,
na hayo mambo mawili katika mawazo.
have you taken care of your heart?
Je, umeuchunga moyo wako?
Have you prepared to serve the people of God
Umejiandaa kuwatumikia watu wa Mungu
whom God has been bringing in the house,
ambao Mungu amekuwa akiwaleta katika nyumba, ambao wana shauku na mahitaji mengi?
needy and desperate? Are you able to stretch your hand that you may bring a smile to them?
Je, unaweza kunyoosha mkono wako ya kwamba ulete tabasamu usoni mwao?
Let us go before the Lord.
Wacha tuende mbele za Mungu, umwambie Mungu kitu.
Just tell God something. Amen. Tell God something.
Mwambie Mungu kitu.
Heavenly Father, I